Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewaomba wakazi wa Ukonga kumshika mbunge wa jimbo hilo ambaye pia ni waziri wa habari, teknolojia ya habari na mawasiliano Jerry Silaa, kwa kuwa ni waziri anayefanya kazi kwa bidii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema hayo akiwa Pugu njiani kuelekea jijini Dodoma kwa treni ya SGR. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema, nawashukuru wakazi wa Ukonga, mmenipa kijana mzuri sana Jerry Silaa. Nilianza naye kwenye sekta ya ardhi. Nimeona kazi kubwa aliyoifanya kwenye ardhi, kazi ya kuendesha kliniki za kutosha kutokana na kutoa kero za ardhi Tanzania. Sasa kwa kazi kubwa anayoifanya, nimeona sasa nimkabidhi vyombo vya habari na propaganda zetu zote za Tanzania. Kwa hiyo sasa mbunge wenu huyu Jerry Silaa yupo kwenye vyombo vya habari. Kazi hizi ni kubwa ndugu zangu. Inawezekana mbunge wenu akakaa wiki 3-4 hajaonekana, lakini mjue yupo kazini. Kanisaidia kujenga Tanzania. Kwa hiyo namshukuru sana mbunge huyu Jerry Silaa, na waombeni mumshike mkono tuendelee na kazi ya maendeleo kwenye jimbo letu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewaomba wakazi wa Ukonga kumshika mbunge wa jimbo hilo ambaye pia ni waziri wa habari, teknolojia ya habari na mawasiliano Jerry Silaa, kwa kuwa ni waziri anayefanya kazi kwa bidii. Naye Tundu Lissu atoa kauli kwenye uchaguzi wa urais TLS. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema zoezi la kupiga kura kwenye uchaguzi wa kuwapata viongozi wapya wa chama cha wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society TLS, limeenda vizuri kama lilivyopangwa. Makamu mwenyekiti Tundu Lissu ametoa kauli hiyo wakati wa zoezi la kupiga kura kwenye uchaguzi wa kuwapata viongozi lililoendelea katika ukumbi wa mkutano wa Jakaya Mrisho Kikwete jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema zoezi la kupiga kura kwenye uchaguzi wa kuwapata viongozi wapya wa chama cha wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society TLS, limeenda vizuri kama lilivyopangwa. Mataifa 10 barani Afrika yenye uwezo mkubwa wa kijeshi yatajwa. Mtandao wa Global Firepower kupitia utafiti wake umeorodhesha uwezo wa kila jeshi barani Afrika kulingana na idadi ya wanajeshi na uwezo wake wa angani, ardhini, fedha zinazotengwa kugharamia wanajeshi, vifaa vya kijeshi, mali asili, uwezo wa majini na kadhalika. Katika bara la Afrika, nchi inayoongoza namba 1 ni Misri, namba 2 ni Algeria, namba 3 ni Afrika ya Kusini, namba 4 ni Nigeria, namba 5 ni Ethiopia, namba 6 ni Angola, namba 7 Morocco, namba 8 ni Sudani, namba 9 Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na jeshi linaloshika namba 10 ni Libya. Ni taarifa kutoka huko Afrika ya Kusini. Hatimaye mtandao wa Global Firepower kupitia utafiti wake umeorodhesha uwezo wa kila jeshi barani Afrika kulingana na idadi ya wanajeshi na uwezo wa angani, ardhini, fedha zinazotengwa kugharamia majeshi, vifaa vya kijeshi, mali asili, uwezo wa majini na kadhalika. Namba 1 ni nchi ya Misri, namba 2 ni Algeria, namba 3 Afrika ya Kusini, namba 4 ni Nigeria, namba 5 ni Ethiopia, namba 6 ni Angola, namba 7 Morocco, namba 8 Sudani, namba 9 ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na inayoshika namba 10 ni jeshi la Libya. Taarifa kutoka nchini Liberia. Hatimaye gavana wa benki kuu asimamishwa kazi kwa kupuuza sheria za mikopo. Gavana wa benki kuu Alois Tule amesimamishwa kazi pamoja na kusitishiwa malipo yake yote baada ya ripoti ya tume ya ukaguzi wa hesabu za serikali kueleza kiongozi huyo ameshindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Imeelezwa kuwa gavana aliruhusu serikali iliyokuwa chini ya Rais George Weah kukopa fedha za benki kuu kinyume na sheria pamoja na kuzuia baadhi ya taarifa zilizohitajika wakati wa ukaguzi.
Ni taarifa kutoka nchini Liberia. Hatimaye gavana wa benki kuu Alois Tule amesimamishwa kazi pamoja na kusitishiwa malipo yake yote baada ya ripoti ya tume ya ukaguzi wa hesabu za serikali kueleza kiongozi huyo ameshindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye waliojenga katikati ya barabara ya mwendo kasi kushtakiwa. TAKUKURU Temeke imesema imebaini baadhi ya watumishi wa wakala wa mabasi yaendayo haraka waliingia makubaliano batili na watendaji wa kampuni ya Sahara African Beauty kujenga jengo la hudumu lenye vyumba 60 kinyume na sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 maeneo ya Mbagala rangi tatu karibu na kituo cha mwendo kasi. Mkuu wa TAKUKURU Temeke Ole Makungu amesema uchunguzi umebaini ujenzi huo ulifanyika bila kibali cha mkurugenzi wa manispaa Temeke na katika hifadhi ya barabara kinyume na sheria. TANROADS walitoa maelekezo ujenzi usimame na wakaweka X. Hata hivyo majengo yapo na alama nyekundu zimeanza kufutwa. Uchunguzi wa jinai unaendelea ili wahusika wafikishwe mahakamani. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye TAKUKURU Temeke imesema imebaini baadhi ya watumishi wakala wa mabasi yaendayo haraka waliingia makubaliano batili na watendaji wa kampuni ya Sahara African Beauty kujenga jengo la hudumu lenye vyumba 60 kinyume na sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 maeneo ya Mbagala rangi tatu karibu na kituo cha mwendo kasi. Urusi na Marekani kubadilishana wafungwa. Nchi ya Urusi imekamilisha mpango kabambe wa kubadilishana wafungwa na nchi ya Marekani pamoja na mataifa mengine ya Magharibi, ambapo tayari Rais wa Urusi Vladimir Putin amewapokea wafungwa kutoka Marekani, huku Rais wa Marekani Joe Biden naye akipokea wafungwa kutoka nchini Urusi. Mpango huo unafuatia miezi kadhaa ya mazungumzo ya siri na hatimaye kumalizika kwa kubadilishana wafungwa katika uwanja wa ndege wa mji mkuu wa Uturuki, Ankara. Ujerumani imechangia pakubwa kuwezesha ufanikishaji wa zoezi hilo, ambapo Urusi imewaachia wafungwa 16 huku raia wa Urusi 8 waliokuwa wakizuiliwa magharibi wakiachiwa pia. Mwandishi wa habari wa Marekani Evan Gershkovich na kanali wa idara ya ujasusi wa Urusi Vladimir Kanshov ni miongoni mwa watu 26 walioachiwa kutoka kila upande, wakiwemo watoto wawili. Viongozi wa Marekani na Umoja wa Ulaya wamepongeza hatua hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye Urusi imekamilisha mpango wa kabambe wa kubadilishana wafungwa na nchi ya Marekani pamoja na mataifa mengine ya Magharibi, ambapo tayari Rais wa Urusi Vladimir Putin amepokea wafungwa kutoka Marekani, huku Rais wa Marekani Joe Biden naye akipokea wafungwa kutoka nchini Urusi.